Yaani una chat na nani sasa?
Hapana, mi naangalia tu hizi vitu za katuni.
Uko kwa tenda.
Si Tinder. Kwani Tinder ni?
Tenda unajua watu wanapata wanaume. Niliona mtu huko kwa site, mtu amenyang'anywa.
Sasa natafuta mwanaume na we ni mwanaume.
Hiyo sio tenda. Hiyo sio tenda.
Si Tinder baby hawa.
Mtu anagonga.
Karibu. Ah, shemeji.
Odiwo, ah, shemeji le.
Yeah?
Mambo.
Nimerudisha UDSM ni aje?
Umerudisha nyundo na
Poa sana.
Hey, bwana, asante
umefanya haraka aje?
Hiyo ni nini?
imenisaidia.
Hiyo ni nini umerudisha?
Nilimsaidia na nyundo.
Odiwo.
Kuna mali ilikuwa imeharibika nilikuwa natengeneza tu kidogo.
Nani alikwambia upatie Odiwo nyundo? Odiwo ulikuja kuomba bibi yangu nyundo hapa. Mbona unapeana vitu kama siko?
Kwani na si alikuwa nagonga
Hizi vitu zinapoteanga hapa tu kidogo kidogo. Mara msimwene imepotea, mara sijui nini imepotea.
yawa. Si ndio hiyo nilimpea nyundo akarudisha yawa.
Wana unapatia vitu wana unawapatia bila idhini yangu.
Idhini yako na hukuwa sasa mtu angoje mpaka urudi.
Si kuwa hiyo nyundo ikipotea nitaenda kibarua na nini? Eh?
Si nilienda kurekebisha tu kitu hapo kwa ploti.
Kuna vitu za kuomba mwanamke bwana, ukianza kuomba nyundo hivi najua kitu unataka. Nyundo sio kitu ya kuomba mwanamke, ama hujui?
Alikuwa nagonga msumwali kwa bafu.
Kwani nyundo unaona unaomba mwanamke? Hujui mwanaume akikuomba nyundo ni kitu hivi.
Alikuwa naomba nini?
Najua kitu anaomba indirect, ni vile nyundo ni chuma. Wacha kunipima akili.
Sasa hiyo kitu indirect alikuwa nagonga nayo msumali kwa bafu.
Eh. Kuna vitu za kuomba mwanamke, hata heri ukuje uombe hata sukari hapa, lakini sio nyundo.
Bwana kuna
Hiyo ni akili yako yenye unafikiria, mimi najua. I'm very bright bwana.
Yeah.
Wacha hiyo tabia yako.
Yaani unaonea
sasa nyundo, mtu akiomba nyundo shida ni nini?
Be respectful bwana, be respectful.
Mtu akiomba nyundo inamaanisha nini?
Don't take advantage of your mwanya bwana, unasumbua nayo wanawake ya watu.
Ah, nyundo mtu akiomba inamaanisha nini?
Na mimi nilikukatazia kwa kodiwa hapa kila saa. Mimi najua kitu unataka. Hiyo ni direct.
Nataka nini?
Ni vile wewe hujagusika mapatano.
Alikuwa nataka nini?
Hakuna ufai kuomba mwanamke bibi ya mtu.
Alikuwa nagomba msumali kwa bafu yawa.
Oh.
Sasa hiyo ni kinduru.
Hiyo ni adultery. Hiyo ni adultery. Hujui adultery?
Hata altari sasa imetokea wapi?
Bwana unaomba bibi yangu nyundo. Inamaanisha nini? Si unajua kitu unajua?
Sasa wewe angekuomba wewe.
I know, I know. Angeniomba afadhali, but kuomba bibi yangu nyundo ni indirect. Najua. Kama mimi hiyo tabia hutaleta hapa bwana.
Bwana mimi kuna mali hapa nilikuwa narekebisha tu.
Hakuna kitu narekebi. Mimi ndio fundi hapa, wewe nikiataka tu wewe shughulika na kifagio ya kufagia compound. Mimi ndio nafanya repair za hizi vitu. Wacha hiyo tabia yako. Na wewe nitaambia landlord ndiye akufute hata hiyo kazi. Unadhani mimi nawapimanga hapa, usidhani mimi nimejenga. Mimi najuanga naonanga mbele. Ukiomba mwanamke mnyundo hiyo ni iko na maana yake kwa the history of Africa.
Sasa iko na maana gani yawa?
Maana yake maana
Najua kuomba mwanamke nyundo.
Unajua nini? Nyundo ikiombwa ni nini?
Najua adultery mnafanya kwa hii nyumba na sitaki adultery. Hiyo nyundo ni adultery. Kwani mimi sijui adultery? Na Biblia imekataa. Thou shalt not adultery. Na wewe una adultery hapa na hiyo meno yako. Mimi hamtaniletea mdomo. Unapatia ndio vitu hapa.
ona huyu sasa.
Kesho kesho ameomba kitu kingine. Leo ameomba nyundo. Kinywa anataka.
Sasa mtu akae na msumali kwa bafu juu ya altari. Mtu asigonge msumali juu ya altari.
Hakuna kitu unaniambia. Leo umeomba nyundo, kesho ukuje uombe msumwali, kesho ingine uombe sijui nini, unataka kutengeneza kitanda. Ni siku nyingine uko ready unaanza kugonga gonga kugonga gonga msumwali. Mimi najua. Mimi sio mjinga.
We akili, unajua unafikirianga vitu zingine hadi nashanganga tu na wewe.
Nafikiria nini? Nafikiria nini? Mbona unapeana vitu zangu na ziko hapa?
Wacha niende. Asante, asante.
Kwani na sawa shemeji.
Ukianza kupeana vitu kama nyundo hapa, kesho kesho umepeana vitu zingine.
Yaani
Asante.
Mimi I don't like that.
unajua mimi na kwa
Bwana, do the do before the do does.
Pole pole basi, pole pole.
Wacha kunipigia pale. Kwani nimeumia? Mimi umeniona nimeumia?
yaani unafikirianga vitu zingine hapa.
Sikuja kuomba unaona mtu anakuja kukuomba nyundo aje na wewe ni bibi ya wenyewe. Hujai jua hiyo ni mila na desturi.
Imeandikwa wapi ni mila?
Wacha kuniletea mdomo siko.
Hizo mila zako andika kwa karatasi uweke kwa korot.
Siko kwa Biblia. Wewe pia unaniletea mdomo hapa. Kwani mimi nitakupata tu, nitakupata tu.
Andika hizo mila uweke kwa korot. Sasa nikitaka kusoma kama ni mila naona hapo kwa korot, alafu najua hii ni mila.
Kuwa bibi mwenye ako na heshima, watu wa plot hapa wakiona udi wametoka na nyundo hapa wanajua tu ah.
Hizo mafikira zako unadhani kila mtu anafikiria venye unafikiria.
Hakuna fikira, hiyo ni adultery, mimi najua.
Sasa adultery inaingiana aje na nyundo?
Wacha kuniletea mdomo. Hiyo ujinga ya kupeana vitu hapa.
Yaani wewe kila kitu unapigia nduru, kila kitu. Sasa mtu akionga nduru.
Wewe ni bibi ya wenyewe na unapeana tu vitu, unapeana tu vitu, peana tu vitu za wenyewe.
Wacha kunipigia nduru bana.
Unapeana tu vitu za wenyewe.
Si hata wewe ulipeana pegs kama siko, mbona huko ni ngoja nikuje nipeane hizo pegs?
Wacha kuniletea, respect yourself, respect yourself.
Kwenda huko wewe unajua respect.
Odiwo ni watu unaenda nao wapi? Mtu unaonanga hapa na longi moja akifagia plot.
Na mimi nilisema nataka kwenda na yeye mahali.
Oh.
Si nimemsaidia tu na nduru.
Hakuna kitu. Hiyo nyundo, the nyundo tells it all. The nyundo tells little did you know that the nyundo tells it all. Wacha kuniambia mdomo bwana. Wewe unaniambia nini? Mimi najua. Mwanaume akianza kuomba nyundo kwa mwanamke, mimi najua.
Wewe unadhani damu ya kila mtu ni moto kama yako?
Adultery, adultery.
Kwanza udi wako na bibi hapo na ujui ameoza ame
Oh. Bibi gani? Yule bibi msichana anakujanga kumtembelea hapo wakati wamelala njaa kwao huko Mukuru anakuja hapo. Kwani mimi sijui story ya huyo msichana? Mwenye alimaliza duka yake hapo, si homo siku hizi imemaliza.
Msichana anachukua kila kitu atapeleka kwao, ni kama homo inakulwa. Wewe unaniambia nini? Siwatanga kupeana vitu zangu kwa hii nyumba.
Unaonea Odiwo vibaya.
That is not right. Now you must be a good wife.
Kama utaki nipeane hizo vitu zako, nunua kifulu uzigonge hapo ndani kama unatoka.
Siku hiyo amechukua nyundo. We, kesho ameomba kikombe, ameomba unga. Kesho amekuomba. We mwenyewe amekuchukua umeenda.
Sikia vile unafikiria.
Nimebaki widow.
Yaani hiyo ndo kitu iko kwa akili yako ati ameniomba.
Unataka kuniwacha widow nibaki bila bibi. Ati umeona caretaker. Hizi ploti sio zake. Yeye ni mtu wa kutake tu care. Mimi nani ajui? Mtu anakudanganya juu anaombanga rent unadhani plot ni zake. You don't have brain. You don't have brain at all. Wewe ni mimi nilioa tu, mimi nilitoka tu bure.
Mi sijui vile unafikiria haki.
Mimi sijui kile kabla kama nafikiria aje hata nini.
Hey. Hey.
Umekaa hapo leo uendi job, leo uendi job na wewe umekaa hapo ndee, hakuna kitu unafanya. Kumbe ulizambi unataka niende job ndio juu alete nyundo. Kwani nyundo si ni ya kusika territory? Si alikuomba nitarudisha kama ametoka. Ndi mimi najua adultery.
Si amerudisha kama uko hapa.
Don't do adultery, be a good wife.
Si amerudisha kama uko hapa na alikuwa anajua.
Si ndio maana unaniuliza kama siendi kibarua. Uende kibarua leo, uende kibarua.
Sasa mi nilijua atamaliza saa ngapi.
Hiyo nyundo ulimpatia kuja naye zaangalie nayo form. A form imekataa. Na mimi Mungu wangu ananisaidia. Hamtawahi.
Wewe unadhani venye damu yako inakimbia inachemka kila mtu damu yako.
Hamtawahi. You will never, you will never. Hii kitanda nilinunua nilale peke yangu na mani. Si kila mtu anakuja hapo na kunguni.
Wewe unadhani venye damu yako inakimbia moto moto kila mtu yake ni kama yako.
Kwenda huko.
Uko na kiherehere sana.